Utendaji mzuri wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi unawategemea ninyi. Kwa hiyo nawasihi mzingatie mafunzo mnayopewa ili nanyi mkatekeleze zoezi hili vizuri. Katika kutekeleza majukumu yenu, pia mkazingatie sheria na taratibu zote ambazo mtakuwa mmepewa na tume.
Jumla wako 662. Hawa wote unavyowaona mheshimiwa, walipitia michakato yote ambayo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa miongozo. Sisi kama wasaidizi tulifanyia kazi kwa kutangaza nafasi hizi, wakaomba, wakafanyia interview, wamefanyiwa ukaguzi na upekuzi, tukajiridhisha kwamba hawa wanatosha kufanya kazi nzito hii ya kitaifa. Na kwa jinsi ambavyo mafunzo yameanza tangia mwanzo, wako watendaji wa ngazi ya kata wanapita meza kwa meza kuangalia jinsi wanavyofuata maelekezo. Niseme tu kwamba maelekezo wanafuata, wanazingatia. Mimi mwenyewe nimezunguka kukagua wanapojaza zile fomu, kwa sina shaka kwamba wanaenda kufanya kazi vizuri kabisa.
Naitwa Shabani Ramadhani Mde, afisa mwandikishaji msaidizi wa kata ya Marungu. Napenda kutaarifu wananchi kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewezesha viongozi wa ngazi ya jimbo na sisi wa maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata kupata mafunzo pamoja na waandikishaji na waendesha mashine BVR kwa ajili ya kuwezesha zoezi zima la kujiandikisha. Hivyo tuko tayari, tumetimia. Waandikishaji wetu wamepata mafunzo mazuri, wako makini, wako timamu, tayari kwa ajili ya zoezi la uandikishaji. Hivyo mnakaribishwa kwenye vituo ifikapo tarehe 13 kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kuandikishwa na kuweza kupata vitambulisho vya mpiga kura.
Kwa majina naitwa Neema Wilson Mwambashi, afisa mwandikishaji kata ya Ngamiani Kati. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania imeandaa utaratibu wa uboreshaji wa taarifa za mpiga kura kwenye daftari. Zoezi hili litaanza tarehe 13 hadi 19 mwaka 2025 kwa mkoa wa Tanga. Hivyo basi, nitumie nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa kata ya Ngamiani Kati na viunga vyake kushiriki kwenye zoezi hili muhimu kwa taifa letu la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Makundi yafuatayo ndio yanatakiwa kushiriki kwenye zoezi hili. Kundi la kwanza ni wale ambao wote wametimiza miaka 18 au watatimiza miaka 18 ifikapo mwezi wa 10. Wanatakiwa waje wajiandikishe kwenye daftari la mpiga kura. Pia kundi lingine ni la watu ambao wamehama kwenye maeneo yao ya awali waliojiandikisha, waje waboreshe taarifa zao katika maeneo ambayo wapo kwa sasa hivi. Na kundi lingine ni watu ambao taarifa zao zinatakiwa kufutwa kwenye daftari. Miongoni mwa watu hao ni watu ambao wamefariki. Hivyo tunaomba ndugu zao waliobaki ambao walishajiandikisha kwenye daftari waje watoe taarifa hizo ili hao ambao wamekosa sifa waondolewe. Karibuni sana, kwani kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ndio uchaguzi bora.
Kwa majina naitwa Husna Kijangwa. Tumejifunza katika semina maelekezo mbalimbali tunayoweza kusaidia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tumeweza kuelewa na kwa usikivu na kwa umakini tuna nguvu na uwezo mzuri wa kuwahudumia wananchi kwa haraka. Ukitumia dakika 5 tu unaweza kuhudumiwa haraka na kupewa kitambulisho chako. Kwa hiyo tunawahamasisha mje muhudumiwe kwa wakati.